Now, more than 100 couples in Taita Taveta took advantage of the Christmas break to solemnize their vows. The couples tied the knot during a mass wedding ceremony. Many had been living together for years due to the rising wedding costs. Hezron Kimari with the details from Taita Taveta.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwaka huu Mungu ametujalia tumefungisha zaidi ya harusi 100 katika diocese yetu.
The mass wedding ceremony was organized by the Anglican Church of Kenya, Taita Taveta Diocese. The newlyweds welcomed the cost-saving ceremony for various reasons.
Kuna famili zingine kama hujafunga ndoa na mtu wao, kwa bahati mbaya akipasi, sasa we mama uliyebaki utakuwa katika matatizo, hawatakutambua.
Vijana wengi wanapoteza mali nyingi sana actually, lakini ukijua mko pamoja na mnaaminiana, hata msingi wenu unakuwa mzuri, mnafanya vitu kwa pamoja.
Leo ndio nimejua dadangu ameolewa, yuko pale kihalali. Chakuwa hawezi mfanya kitu sasa, akicheza anapelekwa kotini.
Harusi hizi ni za watu wote, ila vijana wengi wanaogopa kwa sababu ya gharama za harusi. Wanaona kufanya harusi ni gharama kubwa sana, lakini wataka kuwatia moyo si kubwa, maana hata hizi tumezigharamia sisi kwa sehemu kubwa, na hivyo basi tunawatia moyo waweze kujumuika pamoja.
The youth have shied away from solemnizing marital unions, many blaming the high cost involved from dowry to wedding ceremony.
Marafiki wengi kati ya vijana wa kike hata wa kiume wamekuwa na urafiki wa kudanganyana. Manake unakuta kijana anasema anampenda, kijana anasema anampenda msichana, msichana naye anasema anampenda kijana, lakini ni kwa ajili tu ya ule urembo wa usichana. Akishamharibu unakuta anafanya nini? Anamkataa.
Vijana wengi wanaogopa at the moment wameambiwa hiyo mahari ya juu. At times unapata wameenda kulipa mahari, wanaambiwa msichana wangu nilimsomesha mpaka university, so wanaitishwa pesa ya juu.
Na vijana wa siku hizi sahii ni wanaepuka majukumu, wanakataa majukumu ya ndoa nini, so you find it better unapata tu you just decide to, wengi ni come we stay, come we stay.
Come we stay si jambo baya sana na pia si jambo zuri.
The church leaders urged the young couples to ensure both families are involved from the onset to ensure smooth and happy marriage.
Lakini sisi wachungaji tunaweza kuhusika kabisa kuweza kuwasaidia ikiwa watatufuata na kutuelezea matatizo yao ni nini katika hali ya kufunga harusi. Kama mtu anashindwa ni mahari, tunaweza akatujumuisha sisi tukaenda kuongea na wazazi wa msichana na tukaona ni vipi tunaweza waelewesha juu ya watu kufanya harusi au kuoana katika ndoa kanisani.
Ile changamoto ya kwanza ni wazazi, maana wazazi wanahitaji wapate kitu ndio wakubali harusi. Lakini pili, wengine wanasema wanataka kujitayarisha, wanataka pesa nyingi, wanataka harusi kubwa ijulikane.
The mass wedding ceremonies was also part of Christmas celebrations. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.
Well, on that lovely note, News Desk is going to take a short break. We'll be back with more.